Sasa hayo ndio maamuzi ya kiume. Mwanamume siku zote anafanya maamuzi magumu wakati mgumu.
Lakini unihakikishie kwamba nitapona.
Mwenye eneo nimefika, naomba mnipishe.
Kubishana na watu wa aina yako haijawahi kuwa utaratibu wa maisha yangu. Mimi nina watu wa kubishana nao, sio mtoto mdogo kama wewe.
Odi.
Habari zenu?
Salama ndugu.
Kwani mna shida gani?
Tulikuwa tuna shida na huyu anaishi humu ndani.
Ina maana Mr. Mengi Urasa?
Ndio.
Kwani mna taarifa? Ashafariki muda mrefu.
Unasema
Amefariki?
Issue imeshaharibika. Sijui tutapataje document namba 1. Nina imani watu waliomuua walikuwa wanahitaji hiyo hiyo document. Wamefanya kutuwahi.
Ni kweli baba. Lakini sina hakika sana kama Mengi Urasa anaweza kuachia kirahisi hiyo document.
Kwa nini unasema hivyo?
Sababu hata sisi alikataa kata kata kukubali kama yeye ndiye Mengi Urasa. Na alituambia amesafiri. Ingekuwa ni kweli, leo hii tungemkuta yule mtu aliyetufungulia geti na kutukaribisha ndani. Hivyo basi kwa maneno yangu, yule tuliyomkuta siku ile ndiye Mengi Urasa.
Good. Hoja yako naiunga mkono kwa 100%. Hivyo tuondoke tukaumize kichwa juu ya hiyo document namba 1 tunaipataje?
Sawa.
Twende.
Huu ni upumbavu. Inawezekanaje atuchezee mchezo? Hivi mnataka kuniambia kwamba alifahamu kama mtaenda kwenda kuvamia kwake?
Inawezekana bosi, yule mtu alikuwa na akili nyingi. Siku ambayo tulienda nyumbani kwake, kuna kitu ambacho alichohisi juu yetu. Akajiandaa na kutuandaa na mkoba hewa.
Mkoba hewa? Sasa kama mmekwenda nyumbani kwake na hamjakuta document yoyote, nyinyi mnafikiri kwamba hii document itakuwa kwa nani?
Bosi, mimi nilikuwa na wazo.
Wazo gani Jimmy?
Bosi, unajua document tunazozitafuta zina mahusiano ya karibu kwa mtoto wa Mzee Mlawa, na maanisha Melissa. Hivyo inatubidi tumfuatilie kwa kila hatua ili tujue. Huenda document zikaja kumfikia yeye.
Safi sana Jimmy. Wazo lako ni la msingi sana. Sijui kama umeelewa vizuri Jimmy.
Yes boss, nimemuelewa vizuri sana.
Sasa mimi naona nyinyi nendeni, alafu mkafanye kama ambavyo ameshauri Jimmy. Na ningependa mnipe taarifa za kila hatua mtakaokuwa mnapiga.
Sawa boss.
Mauji, nafikiri sasa ni muda wako wa kutueleza kitu gani ulichokiona kwenye ile document tuliyokupatia.
Ni kweli bro. Hasa ni hivi, mtu aliyechora ni genius kinyama. Imenichukua siku hizi 3 kuelewa kilichomaanishwa mule.
Ehe, hebu tuambie, wewe umegundua nini kwenye ile document?
Mule kuna maelekezo. Kuna maelekezo ya mtu anaitwa Mengi Urasa. Huyu Mengi Urasa anaishi Mwinyi Mchichani, nyumba namba 110. Mengi Urasa anamiliki document yenye mchoro nusu ambao ndo mchoro wa kwanza. Lakini pia ndani ya document yake ndo kuna maelekezo ya kumpata mtu wa pili na mtu wa tatu ambao nao wanamiliki document zenye michoro nusu ambazo zikiunganishwa ndo unapata mchoro wa Melissa.
Kwa hiyo Melissa ni muunganiko wa majina ya watu hawa watatu. Wa kwanza ndio huyu Mengi Urasa. Majina mengine yamechambuliwa vizuri kwenye dokumenti ya Mengi Urasa. Ila akipatikana huyu Mengi Urasa, mtajua nini kinaendelea.
Yes! Ase, nashukuru sana. Maana bila wewe sisi tusingefahamu haya yote. Yes, tusingefahamu. Umenifurahisha sana. Katika siku hizo nifurahisha ni leo. Wacha nikupatie pesa yako.
Sasa sikiliza. Sisi tutamfuata Mengi Urasa. Akitupatia hiyo document nyingine tutakutafuta pia, sawa?
Bila shaka sister. Amini kwamba uhakika. Tembeza vyuma hapo mwanangu. Fresh. Asa acha mimi ninyanyue au vipi?
Shokali.
Uhakika.
Very bright.
Unafikiri sisi tungejua nini?
Kazi kwa mwishoni.
Halo? Naongea na nani? Sawa, lakini sijajua naongea na nani. Halo? Halo? Kwa hiyo nimeambiwa niende kesho saa 4 asubuhi, lakini simjui mtu huyo. Je, mnalionaje hilo swala?
Napata mashaka sana kulingana na mazingira ya kifo cha Mengi Urasa. Hivyo mimi na Kitenge tutawahi eneo la tukio kabla yako, ili tuweze kujua kila kinachoendelea pale. Endapo litatokea tatizo tuweze kulitatua kwa haraka.
Na kuunga mkono kwa 100%.
Sawa, mimi nitafanya hivyo, mradi mpango uwe sawa.
Kitenge, hebu tupe habari ya Jeff, mtu aliyekuunganisha Melissa juu ya kutafuta asali.
Mzee, yule jamaa chenga itakuwa na issue nyingi. Aliniambia hata nicheke kwenye simu, ila mpaka leo sijaona simu yake.
Mimi nilijua tu toka siku ile, na akili yangu inanituma kifo cha Mengi Urasa hawezi kukosa Jeff.
Kwa kuwa tumeshamfahamu huyo mtu, nadhani hatuna imani naye tena, hivyo tuwe naye makini sana. Tukajiandae na issue ya kesho.
Nimeshakuona, geuka nyuma hapa utaona kuna mti afu nyuma yake kuna mabati mabati. Uje maeneo haya. Haya.
Habari yako?
Nzuri, natumaini wewe ndo Melissa Mlawa.
Haswa, wala hujakosea.
Okay, bila kupoteza muda. Kuna mzigo nilipewa na Mr. Mengi Urasa kabla ya kifo chake, kuwa kama atakufa basi nihakikishe unakufikia.
Mengi Urasa? Mahusiano yako wewe na yeye yapoje?
Mengi Urasa ni rafiki yangu sana.
Sawa. Namba yangu ya simu umeipataje?
Namba yako alinipatia yeye mwenyewe. Alisema kuwa kuna siku mlikwenda wewe na baba yako mlezi.
Mbona tuliambiwa amesafiri?
Mliambiwa na nani?
Na mfanyakazi wake.
Mfanyakazi wake? Hapana. Yule mlimkuta ndo Mengi Urasa mwenyewe. Wala hakuwahi kuwa na mfanyakazi.
Sawa. Huo mzigo uko wapi? Nashukuru sana kakaangu, Mungu akubariki.
Asante sana.
Ila samahani, kuna swali nilikuwa naomba kuuliza.
Hakuna shida. Ila nilitaka tufanye haraka tuondoke mazingira haya, maana sina amani kabisa na eneo hili.
Usijali. Tunaondoka muda sio mrefu. Je, unahisi kifo cha Mengi Urasa sababu inaweza kuwa ni huu mzigo ulionipatia?
Haswa, wala hujakosea. Ndio maana nikakuita huku, sababu sijui nani adui anayeuhitaji huu mzigo. Isipokuwa mimi nimetekeleza vile Mengi alivyotaka. Kwa hiyo naomba baada ya hapa usinifuate tena.
Sitaki kunikuta yaliyomkuta Mengi, nadhani utakuwa umenielewa.
Sawa, nimekuelewa vizuri. Unahisi ni watu gani waliohusika na kifo cha Mengi?
Kama nilivyosema awali, siwajui. Lakini kuna siku moja alikuja kunipatia hicho kibegi, ilikuwa ni usiku sana, na alisema kuna watu walikuwa wakimkimbiza. Kabla ya siku hiyo alikuja nyumbani kwangu na kuniambia nimsaidie kuhifadhi kibegi hicho, lakini pia ilikuwa kimtindo fulani hivi, na alisema kuna watu wawili wanaume wamefika nyumbani kwake kumuulizia. Alivyoona alikuwa na mashaka nao, ndipo aliponipa namba yako, na usiku wa tukio ndipo aliponiletea hicho kibegi, na asubuhi yake nikakuta mwili wake karibu na nyumbani kwangu.
Nashukuru sana kakangu, Mungu akubariki sana. Lakini sijakujua jina lako hadi sasa.
Okay, asante, ila kuwa makini sana, maana hujui maadui ni kina nani. Kwa jina mimi naitwa Dakota. Asante sana.
Inaonekana hakuwa mtu hatari kama tulivyodhani mwanzo.
Kabisa baba. Kwanza ni muoga sana.
Haswa.
Ila kwa maelezo yake anasema huu mzigo alipewa na Mengi Urasa anifikishie mimi. Na hata ile siku tunaenda nyumbani kwake, yule tuliyemkuta ndiye Mengi Urasa mwenyewe.
I say, anaonekana ni very bright.
Ila inasemekana kuna watu walienda nyumbani kwake tofauti na sisi, na hawakuwa watu wazuri. Na ndipo aliposuka mpango wa kumpelekea huu mzigo Mr. Dakota. Na siku anapeleka huu mzigo ilikuwa ni usiku, na ndipo siku hiyo kifo kilipomkuta.
Ina maana kuna watu walikuwa wanamfuatilia siku ile?
Ndiyo, walikuwa watu watatu wanamkimbiza wakati anapeleka huu mzigo kwa Mr. Dakota. Na alifariki mita chache kutoka nyumbani kwa Mr. Dakota.
I see. Nina wasiwasi sana na Jeff.
Hata mimi baba.
Okay, wacha nikupeleke kwako kisha nitarudi tuje tuipitie ile document tuone na changamoto gani.
Hamna shida.
Vipi? Mbona umepoa?
I say, kuna panya wengi sana nyuma yetu na wana akili nyingi nyingi kuliko sisi.
Why? Sikuelewi kuna nini?
Mengi Urasa ameuawa maeneo ya Chemchem siku 5 zilizopita.
Du. Kweli kazi ipo.
Sasa wewe unadhani tunafanyaje?
Tunatakiwa turudi tena kwa Melissa. Tunaweza tukajua chochote kutoka kwake.
Kivipi? Mbona sijakuelewa hapa?
Unajua zile document zinamuhusu Melissa. Hivyo huenda tunaweza tukajua chochote kitu kutoka kwake.
Hapo sawa, nimekuelewa.
Kwa tujipange, tufanye vyovyote ili kusudi kunusuru hili.
Poa, hamna shida.
Mimi naona hatuna muda wa kupoteza. Sawa? Twenzetu.
Karibu sana.
Asante. Naitwa Ramso Kinyezi, ni afisa mpelelezi kutoka kituo cha kati.
Wow.
Nimekuja na maswali machache nataka kuzungumza na wewe. Sijui naruhusiwa?
Maswali machache kuhusiana na taaluma yangu ama kuhusiana na nini?
Ndio maana nasema kwamba pengine ungenipa nafasi ya kunisikiliza au ungeniruhusu niulize, pengine ungefahamu.
Karibu.
Hivi karibuni kulitokea mauaji ya bwana mmoja anaitwa Mengi Urasa, na mwili wake uliletwa hapa kwa sababu ya vipimo na uchunguzi zaidi.
Ndio.
Sasa nataka kufahamu mwili wa marehemu ulikuwa na majeraha mangapi na ulikutwa na risasi ngapi? Hilo tu basi.
Actually, imekuwa bahati mimi ndio nilimpa huduma Mengi Urasa. Na ilikuwa Anyway, ngoja nichukue faili ili niweze kuwa na majibu ambayo kwako atakuwa ni competent. Ndugu Mengi Urasa alipata jeraha moja eneo la moyo ambalo tulikuta moyo wake wote umeharibiwa vibaya, na kuhusu risasi hatukuweza kuona sababu kulikuwa na tundu dogo nyuma ya mgongo, kitu ambacho tunaamini kabisa ilikuwa imetokea nyuma. Kwa hiyo I think hayo ndo maelezo mafupi ambayo naweza nikakupatia kwa sasa hivi.
Anyway, asante kwa maelezo yako. Lakini pia nilisikia kwamba ulitoa mchango mkubwa sana na ulishiriki kwa nafasi kubwa mno katika msiba wa Mengi Urasa. Sijui mlikuwa mna ukaribu gani kati ya wewe na Mengi Urasa?
Sikuwa na mahusiano yoyote na marehemu isipokuwa nilifanya kwa moyo tu kama ambavyo ningeweza kufanya kwa mtu mwingine yeyote yule. Na ninayo hakika pengine aina ya kifo chake pia ilinisukuma kutoa msaada mkubwa sana kwenye msiba wake.
Nitafurahi kama jambo hili lisiishie kwa Mengi Urasa peke yake, liendelee na kwa watu wengine.
Don't worry.
Mungu akubariki sana.
Nashukuru sana. Karibu sana. Ramson Kinyezi. You failed. Jeff, nimekuita hapa kuna dharura kidogo.
Naam boss. Dharura gani tena hiyo boss?
Ni kwamba kuna panya mmoja kutoka kitengo cha upelelezi anajaribu kufuatilia nyendo zetu.
Wamejua chochote kwani?
No, sina uhakika isipokuwa ninahisi kwamba wana harufu yetu. Kwa hiyo wamemtuma kwa ajili ya kujipa uhakika.
Ni nani huyo boss?
Somebody Ramson Kinyezi.
Yuko kitengo gani?
Bila shaka yupo kitengo cha upelelezi wilaya, na yeye ndo mkuu wa kitengo hicho. Nadhani amepewa kufuatilia kifo cha Mengi Urasa.
Unataka tufanye nini juu ya huyo panya boss?
Jeff, ninafikiria mambo mengi sana, lakini nataka tumpandikizie ugonjwa bila yeye kujua chochote. Alafu tiba ya ugonjwa huo sisi ndo tutakaokuwa nayo, hivyo hatakuwa na ujanja tena. Tunaweza kumwendesha vile ambavyo sisi tunataka. Kwa hiyo wewe unatakiwa kufanya kazi moja. Nataka upeleleze ili uweze kubaini mahali ambapo huwa wanapata chakula cha mchana pamoja na chai, kwa sababu dawa hiyo tutaiweka kwenye chai ama chakula.
Sawa boss, nimekuelewa.
So make sure kwamba unalifanya hilo jambo wakati mimi nikiendelea kufanya mipango yangu.
Sawa boss, nimekuelewa.
Okay. Nikutakia majukumu mema.
Karibu.
Vipi, mbona nakupigia simu zangu hautaki kupokea? Vipi, kuna tatizo?
Hamna tatizo.
Sasa kwa nini unafanya hivyo?
Sikia mpenzi wangu, kwa sasa nina kazi ambayo sihitaji kuihusisha na mapenzi. That's why nilikuomba uniache kwanza. Nikimaliza tutakuwa wote.
Unadhani naweza nikalivumilia hilo mpenzi wangu Melissa?
Itabidi ujikaze na uvumilie.
Okay, sawa. Mimi nafikiri unaweza ukajiandaa sasa ili tuweze kutoka.
Kwenda wapi?
Utajua tu tukifika.
Kwa sasa ninajiandaa. Kuna sehemu muhimu sana natakiwa kwenda.
Hivi ina maana hutaki kabisa kunisikiliza kile ambacho nataka kukwambia?
Ndio maana nilikwambia uniache kwa muda. Mbona unakuwa hivyo lakini?
Okay, sawa. Basi acha mimi niende.
Sasa mbona unakuwa na haraka hivyo?
Acha tu mimi niende.
Hii dokumenti ndiyo yenye uelekeo wa kupata dokumenti ya pili na ya tatu. Dokumenti hii haijakamilika, ni mchoro nusu, mpaka tupate dokumenti namba 2 na namba 3.
Sawa baba. Ni lazima tujue Rita anaishi wapi.
Haswa hilo ndio swali la msingi.
Kwenye dokumenti yangu tulikuta maandishi mfano wa hesabu na tukaja kugundua ni jina la mtu, mahali anapoishi na namba ya nyumba kama sikosei.
Ndiyo, ilikuwa hivyo. Kwenye hii dokumenti kuna jina la mtu, namba ya nyumba na mahala anapoishi.
Huyu anaitwa Rita Kanoni. Anaishi Isevya, nyumba namba 110.
Sawa.
Itakuwa ni mwanamke kulingana na herufi ya mwisho kuwa F.
Sawa. Asante sana mwanangu. Naona sasa hivi akili yako inachaji na ubongo wako unatunza vitu.
Asante sana baba.
Hili tumelimaliza kiulaini sana. Hivyo unatakiwa umfuatilie Rita tupate document namba 2.
Ondoa shaka baba juu ya hilo.
Sawa sawa.
Odi. Humu ndani odi.
Karibu.
Asante. Shikamoo bibi.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Sijui nikusaidie nini.
Samahani bibi. Kuna mtu nilikuwa namuulizia, anaitwa Rita Kanoni.
Rita Kanoni?
Ndiyo.
Ukimwona huyo mtu unamjua?
Hapana, simfahamu.
Sasa utamtafutaje mtu usiyemjua? Hapa mtaani sijawahi kusikia jina kama hilo, na wala sijawahi kumuona mtu kama huyo. Labda ungeenda huko mbele ukaulize, huenda utampata.
Sawa bibi. Wacha niende mitaa ya huko mbele.
Haya, safari njema.
Bye.
Anti. Anti. Samahani. Kuna jambo naomba nikuulize. Sijui naruhusiwa. Kuna dada mmoja alikuwa anafanya kazi hapa counter. Jina lake nimelisahau kidogo. Ila alikuwa mwembamba wastani hivi. Sijui siku hizi yuko wapi.
Huyo anaitwa Melissa, ila kwa sasa kaishaacha kazi.
Na ninaweza kumpata wapi?
Anaishi Bachu, mtaa Moshi Garage.
Labda una namba yake ya simu unaweza kunisaidia?
Mi sina, ila hata nakutafutia.
Asante.
Yes, hello. Naitwa Afande Ramso Kinyezi. Nilikuwa nahitaji kuonana na wewe. Sijui naweza nikapata muda huo. Wapi? Okay, Bachu. Mtaa Moshi Garage. Nyumba namba? Basi sawa. Basi nitakuja hapo kesho saa 4 asubuhi au asubuhi mapema nitakupigia simu. Maana kwa sasa hivi naona muda kama umenitupa mkono kidogo. Yes, sawa. Asante. Asante.
Vipi? Tumefanikiwa?
Yaani kiulaini sana. Sasa hatuna haja tena ya kuhangaika. Kila kitu tunakipata kwa Melissa.
Nice. Kwanza kwa nini nasema hivyo?
Inavyoonekana Melissa anazitafuta dokumenti za baba yake na atakuwa anajua kuliko sisi. Isitoshe kutakuwa kuna watu wanaompa msaada.
Hebu nionyeshe hizo document.
Hizi hapa.
Du, I say. Issue ni kama ile ile ya kwanza. Itabidi nimpigie simu Mauji aje atuelekeze maana ya hii document.
Okay, poa, mpigie basi sasa hivi.
Niambie mdogo wangu. Okay, poa poa. Poa. Fresh.
Fresh eh?
Poa bro. Niambie kuna issue.
Ndio. Tumepata dokumenti nyingine na kutumia kwenye simu yako sasa hivi. Naomba ufanyie kazi haraka iwezekanavyo.
Tuma bro, tuma.
Maana wewe ufanyaje kazi mpaka usimamiwe wewe. Zinakuja hizo.
Uhakika, uhakika.
Jitahidi.
Amini kwamba mwanangu.
Au sio?
Siwezi kukuangusha.
Fresh.
Oya habari ya? Chafua mwanangu.
Karibu sana. Japo vyumba vyetu ndio hivyo hivyo kama unavyoviona.
Asante, wala usijali. Kwa jinsi ulivyo mtoto wa kike na wewe ni msichana, kwa hicho ulichokifanya mbona ni kikubwa sana na ni maendeleo makubwa mno, na umepiga bonge la hatua, kwa ondoa shaka.
Asante. Niambie shida yako. Maana ulivyoniambia Afande Ramson mpaka moyo ukanishtuka.
Usijali, ni vitu vya kawaida. Anyway, kama nilivyokuambia, naitwa Ramso Kinyezi, ni askari mpelelezi kutoka kituo cha kati. Nimekuja hapa na mambo mawili matatu ambayo nataka tuzungumze na wewe, na kikubwa ni kuhusiana na hii picha.
Hii ni picha yangu. Sijakuelewa unamaanisha nini.
Hii picha imekutwa sebuleni kwa marehemu Mangi Urasa, na lengo la kuja hapa nitaka nijue labda wewe na Mangi Urasa mlikuwa mkoje mkoje, yani mlikuwa mna mahusiano gani?
Sikuwa na mahusiano naye aina yoyote ile. Na hata sura yake siifahamu.
Je, picha za hawa vijana wawili pengine labda ushawahi kuwaona au kuna namna ambayo ushawahi kukutana nao? Maana nazo pia zimekutwa katika nyumba ya marehemu Mangi Urasa. Hawa wawili hawa. Hii picha ya kwanza na hii picha ya pili.
Nimeifahamu hii moja. Huyu anaitwa Jeff.
Unamfahamuje? Na unaweza kunipa maelezo walau kidogo mkoje mkoje naye?
Kipindi nafanya kazi Mboka Pabu, aliwahi kuja na nikamhudumia. Japokuwa aliniambia ametokea Mwanza na amekuja hapa kwa lengo la kununua asali. Ni hivyo tu.
Yaani ni hivyo tu, hakuna kingine chochote ambacho ulizungumza naye?
Labda aliniuliza jina langu na la baba yangu. Ni hivyo tu.
Nashukuru kwa maelezo ambayo unipatia, na nikuache upumzike sasa. Na samahani kwa usumbufu kama nitakuwa nimesababisha usumbufu wa aina yoyote.
Wala usijali. Karibu tena.
Asante.
Odi.
Karibu.
Asante.
He. Umerudi tena?
Ndiyo bibi. Ila leo na shida nyingine kabisa. Ningefurahi kama ungenikaribisha tuongelee ndani na sio hapa nje.
Karibu.
Samahani bibi kama nitakuwa nakuuzi. Mimi naitwa Melissa.
Melissa?
Ndiyo. Ni mtoto wa mzee Mlawa.
Wewe ndio mtoto wa mzee Mlawa?
Ndiyo. Najua hapa ndo kwa Rita Kanoni, kwa maelekezo alioacha baba. Na hapa ndo kuna document namba 2.
Ah,
Wewe umeyajuaje yote haya? Na kama unajua hapa kuna dokumenti namba 2. Dokumenti namba 1 iko wapi?
Ilikuwa kwa Mengi Urasa. Bahati mbaya alifariki kabla ya kunikabidhi. Isipokuwa alimwachia mtu aliyenikabidhi juzi, na ndani yake ndo kuna maelekezo ya hapa nilipo.
Sawa. Unaweza kunikabidhi hiyo dokumenti namba 1?
Hapana. Nayetakiwa kumkabidhi ni Rita Kanoni na sio mtu mwingine yoyote.
Rita Kanoni ni mimi. Baba yako aliniambia kipindi ananikabidhi hii dokumenti kwamba nisije nikampa mtu yoyote isipokuwa mtoto wake Melissa. Na hata jana wakati unakuja nilikuwa kama siamini amini kama ni wewe. Japokuwa picha yako ninayo duniani wawili wawili. Ila nilijua lazima utarudi.
Nashukuru sana kwa kuniamini kama mimi ndiye Melissa Mlawa.
Ndiyo, wewe ni Melissa na ndiye mmiliki wa mchoro wa Melissa. Subiri kidogo. Mimi nadhani jukumu langu nimelimaliza, kwa sababu niliyetakiwa kumkabidhi mtoto wa mzee Mlawa ambaye alisema lazima ungefika kuja kuzichukua.
Nashukuru sana Rita. Najua mwisho wa siku wote mlionihifadhia document mtapata stahiki zenu.
Tuombe Mungu. Hata Mengi Urasa alifariki sababu ya hizi document. Siwezi jua mimi itakuwaje.
Hapana, wala usiwaze hivyo. Haiwezi kuwa hivyo kwako na kwa mtu mwingine. Sasa mimi nikuache, siku nyingine Mungu akipenda.
Ni ya mtu mmoja anaitwa Rita Kanoni. Rita Kanoni anaishi Isevya sokoni, nyumba namba 102. Hii ni document namba 2 ambayo hii mkiipata itawapa maelekezo ya kuipata document namba 3, ambayo document namba 3 ndio inakamilisha mchoro mzima.
Asante sana kwa kazi nzuri. Tuombe Mungu tufanikiwe na utapata zawadi nono. Japo kwa sasa tunakulipa.
Uhakika uhakika.
Sawa sawa.
Sasa acha mimi nitembee zangu babu.
Basi haina noma. Mimi nipo kidogo hapa ila tutawasiliana.
Basi tutasomana askari wangu. Shoka.
Fresh.
Kazi nzuri sana Melissa. Sasa tumebakisha dokumenti moja ya mtu anaitwa Saki Meshaki. Kupitia dokumenti ya Rita tutajua wapi anapoishi.
Ni kweli, ila natakiwa tuwe makini sana, sababu unajua kuna watu wanaweza kwenda kwa Rita.
Sidhani, kwa sababu dokumenti Inayomwelezea Rita tunayo sisi, hao wengine watajuaje?
Huwezi jua, sababu muda mwingine napata hofu sana kulingana na jinsi mambo yanavyokwenda.
Usiwe na wasiwasi, hilo swala lipo mikononi mwetu sisi watatu tu.
Okay, tuendelee na ratiba zingine, ila kesho kutwa uje na document tuicheki, tujue wapi Saki anapoishi. Maana baba yako alitumia akili sana. Kila unapopata document moja kwa mtu inakupa ramani ya kupata document ya pili.
Ni kweli kabisa.
Okay, tunaweza tukaenda.
Odi. Karibu. Shikamoo bibi.
Marahaba. Sijui nikusaidie nini.
Ah, bibi nilikuwa na shida.
Shida gani tena mwanangu?
Mimi naitwa Melissa Mlawa na nilikuwa na shida na Rita Kanoni. Sijui nimempata.
Wala usihangaike kujieleza mwanangu. Melissa alishakuja hapa kwangu na wala sitarajii kumuona Melissa mwingine hapa kwangu. Wewe ni Melissa kutoka nchi gani?
Ah, ni kweli bibi, lakini mimi ni rafiki yake na huwa mara nyingi nipo kwa ajili ya kumsaidia. Hivyo kama ameshakuja basi hamna shida, nitaonana naye tu yeye mwenyewe. Aya, mimi naenda.
Kuna nini? Kuna nini?
Tuondoke, tuondoke.
Hapa sasa hivi hamna issue. Hapa sasa hivi hamna issue.
Karibuni.
Asante. Leo naona watu wengi hawajafika kabisa.
Hapana, hii ndo mida yao.
Sidhani kwa mfano leo Fundi Lamsa anaweza asije maana kachelewa.
Hapana, huyo lazima afike kwa sababu ndio sehemu yake anayopenda kula.
Sio lazima, anaweza kwenda hata sehemu nyingine.
Hapana, lazima aje, anapendelea kuja hapa kwa sababu hapa kuna chakula kizuri, pana muonekano mzuri, panavutia pia.
Haya mama, umenishinda.
I say, hapa hatuna tena ujanja. Inabidi urudi tena kwa Melissa ili kusudi tuweze kupata document aliyopewa na Rita.
Sawa, isipokuwa sasa nawe itakuwa zamu yako kwenda.
Zamu yangu?
Ndiyo.
Du. Poa. Mimi nitakwenda. Cha msingi tu tuweze kufanikiwa hili.
Nilidhani utakataa.
Naanzaje sasa kukataa? Na wakati jambo hili ni la kwetu na tunatakiwa tulifanikishe kwa haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo tufanye hivyo tuone tutafikia wapi.
Okay, poa.
Hapa inabidi tuumize kichwa. Hii SARFT 345 ni kitu gani?
Huyu ni Saki na SA imesimama badala ya Saki, na hii RFT ni eneo. Sasa inabidi tuangalie ni eneo gani lenye hizo herufi.
Sio Rufita kweli?
Sawa, naungana na wewe. Hii ni Rufita, nyumba namba 345M, na huyu ni mwanaume.
Kweli kabisa. Sasa tunafanyaje?
Inabidi uende wewe, kwa sababu wale watu wana maagizo yako. Wakienda watu wengine sio rahisi kupata zile dokumenti.
Oh, karibuni.
Asante sana.
Karibuni.
Habari za kazi.
Salama. Leteni habari.
Bosi, tumeshafahamu sehemu ambayo anapendelea kunywa chai na chakula Afande Lamso.
Okay. It's a good news. Mimi nafikiri sasa ni wakati wa kufanya kazi, na imekuwa bahati yule mtu ambaye alikuwa anategemea niletea dawa tayari ameshanitumia. So it's better nichukue ili nije kuwapatia muendelee na majukumu. Okay.
Bosi inaonekana yuko serious sana na kazi.
Huu ndo mzigo ambao tulikuwa tunausubiria na matumizi yake ni kama ifuatavyo. Unachukua vizibo vitatu unaviweka kwenye kikombe cha chai. Lakini kuna jambo moja nataka niueleze. Huyu mtu tunayekwenda kumfanyia haya mambo ni askari. So it's better kuwa makini kuliko maelezo. And I hope kwamba hamtaniangusha katika hili.
Ndio bosi.
Na hasa wewe Jimmy, you have to be careful. Sijui kama tunaelewana.
Bosi, hilo tu tukutoe shaka kuhusu utendaji wa kazi, kwa sababu tunaamini furaha yako wewe ni utendaji wetu mzuri wa kazi, na sisi tunakuahidi hatuwezi kukuangusha.
No, mimi sina shaka, lakini shida wewe Jimmy una matatizo fulani fulani. You have to change. Na inabidi muelewe haya ni maisha na hii ni vita. Mafanikio yangu mimi ndiyo mafanikio yenu nyinyi. So I hope kwamba hamtaniangusha katika hili.
Ndio bosi.
Kuondeni mkafanya kazi vizuri.
Nimekukubali kijana. Yaani jana tu leo tuna document.
Yeah. Hatuna muda wa kupoteza. Si unajua sisi tunatakiwa tuwe wa kwanza kufika eneo la tukio kabla ya mhusika.
Yeah, ni kweli. Maana Melissa kwa sasa anaonekana kuwa yuko faster sana. Nadhani anataka achukue urithi wa baba yake ili atukomeshe mjini hapa.
Sidhani. Atafanya kazi kubwa sana. Alafu sisi tunaenda kuchukua kiulaini.
Sasa kinachofuata ndugu?
Bado document moja. Mimi nadhani haina umuhimu sana kuitafuta. Tukae siku mbili hivi au tatu. Uende ukamtembelee kwake usiku. Mimi nadhani utaikuta tu mezani imekaa inatusubiri.
Ah, I say. Hilo halina shida.
Yaani mtu unapambana, unapambana, jasho linatoka, eh? Hai, kusudi mambo yaende. Ndio hivyo.
Habari yako?
Nzuri dada. Ehe, nikusaidie nini?
Samahani. Tunaweza kuingia ndani tukazungumze?
Sikujui wewe ni nani. Nawezaje kukuruhusu kuingia ndani mwangu?
Sawa. Mimi naitwa Melissa Mlawa.
Melissa?
Ndiyo.
Ah! Karibu ndani. Karibu. Karibu.
Asante.
Wewe ni mtoto wa Mzee Mlawa?
Ndiyo. Nadhani wewe utakuwa Saki Mesha.
Bila shaka ndio mimi. Nimekusubiri kwa muda mrefu sana. Ila kwa maelezo ya baba yako nilitumaini siku moja ungefika hapa.
Nashukuru sana kusikia hivyo.
Well, Ramson Kinyezi, unajisikiaje kwa sasa my friend?
Najisikia vizuri.
Nimefarijika sana kusikia kwamba unajisikia vizuri.
Lakini nimefikaje hapa?
Twende taratibu. Utajua tu kwa nini uko hapa na ulifikaje.
Dokta, nataka nijue tatizo ni nini na nimefikaje hapa.
Anyway, kilichokufikisha hapa wewe ni ukiherehere na ukimbelembele wa kuingilia mambo yasiyokuhusu, mambo ya watu wakubwa, watu wazima na wewe mtoto mdogo.
Kwa dokta, wewe unamaanisha nini? Unajua sikuelewi.
Maana yangu ni kwamba Ramson, acha kufuatilia mambo ya watu wazima. Wewe hakuna ambacho unakijua kwenye ulimwengu. Wewe bado mtoto mdogo sana. By the way, labda tu nikusaidie kitu kimoja. Hata hiyo nafuu ambayo unaiona sasa hivi ni kwa sababu ya nusu dozi ya tiba ambayo nimekupatia. Unaweza ukaondoka wakati wowote ule kama hautakubaliana na mimi.
Kumbe dokta, una nia njema na mimi.
Kama ambavyo wewe huna nia njema na mimi.
Sikiliza my friend, mimi sikuja hapa kwa ajili ya kubishana, kurushiana maneno. Nataka uelewe kitu kimoja. Nilijua kwa aina ya virus tuliyokupandikizia kupitia kimiminika, ni lazima ungekuja hapa tu.
What? Virus?
Kwa sababu katika mji mzima wote hapa hakuna mtu mwenye tiba ya ugonjwa ulionao isipokuwa ni mimi, Dr. Sabi.
Sasa unataka nini?
Ramson, nachohitaji kutoka kwako, nataka uende ukafute ushahidi wote unaohusiana na kifo cha Mengi Urasa dhidi yangu mimi. Na kama hautakubaliana na hilo, I'm sure ndani ya miezi 6 utakuwa umepotea my friend.
Ah. Yaani nikafuta ushahidi? Ah.
Ina maana wewe huwezi kufuta ushahidi, sio?
So siwezi,
It's okay. Kama unahisi kwamba huwezi kujisaidia, basi wewe baki na matatizo yako na mimi nibaki na matatizo yangu. By the way, mimi sikuja kubishana kama nilivyokuambia. Nimekuja kufanya negotiation. Sasa unao maamuzi kwamba kukubali kuendelea kuwa hivyo ama kuwa mzima. Umekaa bado hujafanya maamuzi.
lakini dokta, ujue mimi nina familia na maisha yangu ni bora sana kuliko kitu ambacho unakihitaji wewe. Nimekubali kufanya kile ambacho unakitaka, lakini tu siwezi kusema nitauteketeza mimi. Mimi nitachukua hizo faili nitakuletea wewe, utajua nini cha kufanya.
Good. Sasa hayo ndio maamuzi ya kiume. Mwanamume siku zote anafanya maamuzi magumu wakati mgumu.
Lakini unihakikishia kwamba nitapona.
I'm sure utapona kwa sababu mimi ndio nimetengeneza hiyo virus na mimi ndio nimekupandikizia. Na nina hakika utapona.
Najua ulichokifuata. Nisubiri kidogo. Nakutakia kila la heri, ufanikishe hicho alichokiacha baba yako.
Nashukuru sana. Na sikutegemea kama nitapata ushirikiano kama huu.
Usijali, kwani baba yako alitokea kuniamini sana, na ndio maana hakusita kuniachia dokumenti.
Nashukuru sana Mr. Saki. Sasa mimi naomba nikuache kwanza nikaendelee na majukumu, lakini tutaendelea kuwasiliana.
Karibu tena.
Nzuri sana. Yule panya ameshaingia kwenye 18 zetu. Leo aliletwa, nimeshambana na amekubaliana na masharti yetu.
Kama amekubali, safi sana.
Yeah, na document mbili tayari tunazo. Ila ilitokea bahati mbaya, moja nikaichoma. Lakini hatuna haja ya kuhangaika nayo sana. Tukihitaji tutakwenda kuichukua kwa Melissa. Na hata hiyo ya mwisho tutaipata kwake.
Unachosema uko sahihi. Hapa kimebaki document, twende tukachukue mzigo.
Yeah, na mimi nafikiri kwamba mngeenda, lakini ningeomba muwe makini sana, kwa sababu sasa hivi tuna maadui kwenye kila kona na wote wanatutafuta kwa ubaya. So it's better kuwa makini na tusipoteze muda. Mnaweza mkaenda sasa hivi.
Bila shaka boss.
Okay, mnaweza mkaenda. Kazi njema.
Hatimaye tumemaliza mchoro uliokamilika wa Melissa tunao. Sasa tunatakiwa twende haraka kuchukua alichokiacha mzee Mlawa.
Bila shaka baba, ila kiukweli nawashukuru sana kwa msaada wenu, maana bila nyinyi mimi nisingefanikiwa hata kidogo.
Ondoa hofu. Tulikuahidi na leo tumetimiza ahadi.
Hebu tuangalie mchoro wenyewe. Mchoro huu unajieleza ukiunganisha na mchoro wa mwanzo aliyouacha baba yako. Unaleta maana halisi. Hivyo tunatakiwa tujiandae na safari kwenda mahali ulipo urithi wako.
Bila shaka baba. Sasa itakuwa ni lini?
Baada ya siku 2. Na huu mchoro nitabaki nao mimi.
Hamna shida. Ila naomba nikanoti kitu kidogo. Alafu kesho nitakuletea baba.
Sawa, hamna shida.
Yeah, hello. Mimi niko ofisini na kusubiri wewe. Okay. Sawa. Ramson Kinyezi.
Hilo ndo faili lenye ushahidi wote wa kuhusiana na kesi ambayo inakuhusu wewe. Kwa hiyo nimekuletea utajua namna gani ya kuweza kuiharibu.
Ramson, huo ndio wanaume. Mwanaume kamili ni yule ambaye huwa anachukua maamuzi magumu wakati anapokuwa katika wakati mgumu. You are man. By the way, tusipotezeane muda, usinipotezee muda, nisikupotezee muda. This one. Wait, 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 wait. Hii ndio dozi kamili. Ile nilikupa mara ya kwanza ilikuwa ni nusu. So just take it na uende chumba cha sindano, kuna nini nishamwelekeza. By the way, kumbuka makubaliano yetu. Wait, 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 wait. Ramson, this is for your life. So take care. Bye.
Hapa ndo sehemu ya madini aina ya dhahabu ambayo baba yako aligundua na akakupa wewe kama urithi wako baada ya kukutelekeza kwa muda mrefu.
Ni eneo hili hili tu baba ama pote huko?
Hapana, ni eneo lote hili ambalo unaliona mwisho kwenye miti ile kule inaonekana ile mirefu. Kwa hiyo ndio maana baba yako alipata changamoto nyingi kutokana na hili eneo.
Inaonekana Hata baba alipoteza uhai kwa ajili ya kulinda hili eneo eh?
Ndo maana yake. Sasa kinachofuata,
Tayari tumeshapata mtu wa kumuuzia hili eneo na atachimba, na 40% ya kitakachopatikana atakulipa we Melissa. Ila kabla ya kuchimba atatoa shilingi bilioni 2 keshi.
Du, I say. Safi sana. Hongera Melissa.
Hongera ni yetu sote jamani. Na hata baba nilimwambia kwa kunilea japo sikuwa mwanae nitampa milioni 100 hizi 500. Na wewe Kitenge nitakupa milioni 100 hizi 200 kwa kunisaidia. Maana bila nyinyi mimi nisingekuwa hivi kabisa yani.
Basi naona turudi tu nyumbani.
Mimi nadhani dada yangu kazi yako imeshakamilika tayari.
Sawa, mistari imenyooka vizuri kabisa.
Ya, mimi nadhani kwamba ngoja nikuondoe tu shaka kwamba dadangu. Kwa hiyo sisi tunachokifanya sisi ni kumfurahisha mteja au kuweza kumfanya tena mteja aweze kukumbuka tena mara nyingine tena.
Basi sawa, mimi nawaamini.
Dada, kwa madili kama haya, wewe njoo tu kijiweni hapo, tukumbuke kijiweni. Sisi ndio kazi yetu hii iliyosababisha kura na kuishi maisha yetu.
Wala msijali, haina shida.
Hamna shida dada yangu.
Haya, basi tuondoke.
Haya.
I say, issue yetu na mawazo yetu kuna watu wanayafanyia kazi ndugu yangu.
Kwa nini unasema hivyo?
Jana usiku wakati naenda mule kwa Melissa, kuna mtu nimemuona anatokea mule ndani. Na nahisi kabisa atakuwa alikuwa anatokea kwa Melissa. Na yote kwa yote atakuwa alikuwa anafuata michoro kama tunavyofuata sisi.
Du! Kweli lakini
Sasa kwa nini mimi nikuchanganye rafiki yangu?
kwa mambo jinsi yalivyo na yanavyokwenda, inabidi tufanye kwa haraka kabla mambo hayajaharibika. Tufanye yote kwa umakini zaidi, ila kwa uharaka.
Poa. Mimi nimekuelewa.
Hey. Jeff pamoja na Jimmy, ninawashukuru sana, lakini pia ninawapongeza kwa juhudi na jitihada zenu.
Naam boss.
Hatimaye leo tumefanikisha kuupata mchoro mzima wa Melissa. Hivyo kesho tunatakiwa kufika mapema sana eneo la tukio kabla ya mtu mwingine hajafika, lakini pia kuona kama Melissa atakuwa imefika ili tujue sisi tunatumiaje plan B.
Hilo ndo swala la msingi boss.
Okay. Na tukipata bahati ya kulifahamu eneo lenyewe, kuna watu watano wanahitaji kuinvest. Mimi pamoja na ninyi tutapata kiasi cha pesa ambacho hatukuwahi kufikiria katika maisha yetu, na huo ndo utakaokuwa mwisho wa mchezo. Tutakwenda kupumzika.
Bora bosi, kwa sababu hii kazi imetutesa sana, na nikipata tu tapumzika aisee.
We Jimmy, mimi nakufahamu ni mvivu sana. Sasa imebaki kazi hiyo, kazi moja. Nyinyi nendeni, Alafu mimi nitawapigia simu kwa ajili ya kujua tutakutana saa ngapi na eneo gani.
Sawa bosi.
Okay. Jimmy and Jeff.
Yes boss.
Naam boss.
Uko sawa?
Tuko sawa kabisa boss.
Mmekumbuka kubeba kila kitu?
Ndio boss.
By the way, hii ni safari ya matumaini.
Ndio.
Yawezekana ikawa ni moja ya safari ya kufanikiwa kwetu, lakini inawezekana pia ikawa ni safari ya kushindwa kwetu. Kwa juhudi na jitihada zetu ndizo zinazoweza kutuelekeza njia ipi ya kupita, njia ya mafanikio ama njia ya kupoteza. But me, I believe on you. Ninawaamini na ninaamini kwamba tutakwenda kufanikiwa kichi ambacho tunakifanya. Kwa hiyo kuwa ni makini sana.
Haina shida boss.
Hilo ndo shaka bosi. Na sisi tunajitahidi kufanya jambo juu chini, ili mradi kuhakikisha mipango inakaa sawa, kwa sababu mafanikio yako ni mafanikio yetu sote.
Nakumbuka kuhusu siku ya leo.
Nakumbuka vizuri boss.
Mnafahamu umuhimu wa siku ya leo?
Ndio boss.
Hivi mnajua kuna watu wana akili ndogo alafu wanataka wacheze na akili kubwa. Hivi sisi tunaweza tukawa failed kwenye hii mission?
Hapana boss.
Siwezi kufanya bosi.
Haiwezekani. Na lazima muelewe kwamba haya ni maisha yetu. Kila siku nasema kufanikiwa kwangu ndio kufanikiwa kwenu.
Ndio.
Kweli bosi.
And today inaweza kawa ni siku ambayo ya mafanikio katika maisha yetu. Hongereni sana na karibuni sana kwenye himaya yangu. Bila shaka ninyi ambao mnataka kujua thamani ya eneo hili, si ndio? Sikilizeni niwaambie. Nimehangaika zaidi ya miaka 10 kulipata hili eneo. So nimestaajabishwa sana eti mnawakuta kwamba nyinyi ndio mmekuwa wa kwanza kufika eneo hili.
Mwenye eneo nimefika, naomba mnipishe. Nimekesha usiku na mchana kupambania eneo hili na nina vielelezo vyote vya kumiliki eneo hili.
Kubishana na watu wa aina yako haijawahi kuwa utaratibu wa maisha yangu. Mimi nina watu wa kubishana nao, sio mtoto mdogo kama wewe. Jeff,
Naam boss. Hey! Nyosha mikono juu.
endelea kubwata, si ulikuwa unatamba?
Sogea kwa mwenzako, sogea huku, sogea, sogea.
Wewe mbwa koko uliyekuwa unabweka, endelea kubweka.
Nyosha mikono juu.
Pumbavu wewe. Tamba sasa wewe mbwa koko wewe. Wewe unataka kubishana na mimi? Pumbavu wewe.
Mko chini ya ulinzi. Weka mikono juu. Kupinga au kukaidi agizo hili itakuwa ni ushahidi mbele ya mahakama na vyombo vya sheria.
Wewe ni nani?
Nasema uko chini ya ulinzi. Weka silaha chini, mikono juu.
Hujajibu swali, wewe ni nani?
Nimesema uko chini ya ulinzi.
I can't.
You can't? Mkuu, nimetekeleza wito wako.
Safi sana Lamson.
Umefanya kazi nzuri sana. Sasa kinachotakiwa wengine wote waliobaki wakamatwe na wafikishwe kituoni kwa ajili ya mahojiano zaidi. Sawa?
Sawa mkuu.
Lakini jamani, haya tunaweza tukayazungumza tu yakaisha.
Halo. Eneo la Malolo, msogeza gari haraka sana. Sawa.
Na imani utakuwa leo na furaha sana kuwafahamu wauaji wa marehemu baba yako. Lakini pia nitachukua fursa pekee kukutambulisha kijana msumbufu anaitwa Mbogo. Huyu ndio yule ambaye alikuwa anatusumbua sana. Huyu ndio yule ambaye kwa kila siku anapiga kelele kwamba anataka twende mahakamani. Na huyu ndio yule alikuwa akilalamika kwamba sisi kumshikilia au kuwekwa chini ya ulinzi au uangalizi wa jeshi la polisi tunamuonea. Kwa sababu alikuwa na michoro na kuna mtu ambaye alikuwa anampa jeuri. Huyu alikuwa na michoro ambayo naamini michoro aliyokuwa nayo ni original. Nikamwambia kwamba michoro aliyokuwa nayo yote ni fake. Lakini alikuwa anapewa jeuri sana na Afande Rehema. Lakini kitu kwa kifahamu tu Mbogo. Rehema yule alikuwa akupa jeuri, yule ni mtumishi wa jeshi la polisi. Yule ni askari mpelelezi kutoka makao makuu Dar es Salaam. Na alikuja hapa kwa mission maalum kufuatilia mauaji ya Mengi Urasa na Mzee Mlao. Hivyo usijiamini sana na usijikute unaamini sana kile ulichokuwa nacho. Na ilikuwa hivi.
Ondoa shaka. Mimi ni afisa upelelezi na nimeletwa hapa kwa ajili ya kuwapata wauaji wa baba yako. Lakini pia kukusaidia kupata mchoro wa Melissa ambao uliachwa na baba yako. Sasa basi, siri hii usimwambie mtu yoyote. Hata baba yako mlezi usimwambie. Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Najua sasa hivi una mchoro wa Mengi Urasa. Unachotakiwa kufanya sasa ni kutengeneza mchoro mwingine feki ambao utaonyesha mahala pengine tofauti na ule mchoro original, ili tuweze kumtia Dr. Sabi ndani ya 18. Pia tumfungulie mashtaka. Sawa?
Sawa, mimi nimekuelewa vizuri.
Haya, poa. Nakutakia utekelezaji mwema.
Hapa inabidi tuumize kichwa. Hii SARFT 345 ni kitu gani?
Huyu ni Saki na SA imesimama badala ya Saki, na hii RFT ni eneo. Sasa inabidi tuangalie ni eneo gani lenye hizo herufi.
Sio Rufita kweli?
Sawa, naungana na wewe. Hii ni Rufita, nyumba namba 345M, na huyu ni mwanaume.
Kweli kabisa. Sasa tunafanyaje?
Inabidi uende wewe, kwa sababu wale watu wana maagizo yako. Wakienda watu wengine sio rahisi kupata zile dokumenti.
Hamna shida, mimi nitaenda, ila naomba hizi document akae nazo Kitenge, kwa sababu nikizidi kuwa nazo mimi naweza nikavamiwa na document zote zikapotea.
Sawa, na dokumenti ya Saki nitakaa nayo mimi pia. Twendeni.
Kaka, habari?
Asante, niambie.
Shwari. Samahani, namuulizia Muhsin, sijui nimemkuta.
Yupo kama dakika 10 hivi atakuwa amefika.
Oh, Sister Melissa, karibu.
Asante.
Nimekuja katika lile jambo nilokueleza.
Oh, nipatie huo mchoro original then utaniambia nini cha kufanya.
Kikubwa ni kutengeneza mchoro ambao una uelekeo tofauti na ninauhitaji leo leo.
Sawa, haina shida sister, nipatie kama dakika 45 kila kitu kitakuwa fresh.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kutokana na weledi wa jeshi la polisi na ufanisi wa jeshi la polisi, tuliandaa mitego, tukaandaa njia, na hapa ndipo tulikuwa tuna wazo na tukafanya wazo la kutengeneza michoro feki na kumpa Melissa akae nayo nyumbani kwake. Na tukaandaa wazo la kutengeneza eneo feki la madini au eneo feki la migodi, ili ni watu kama ninyi tuweze kuwashika na kuwakamata kirahisi kama panya wadogo. Na wewe na wenzio, Dr. Mchafu na kundi lake, tulifanikiwa kuwakamata kama panya wadogo. Na niwatoe tu hofu, sheria haiwezi kuwaacha salama na mtafia jela. Lakini afande, kaa chini. Wataka kuzungumza nini? Una nini cha kuzungumza wewe? Aliye kuwa anakupa jeuri hayupo. Huna tena kitu. Si usema wewe usema una michoro original. Utaka twende mahakamani, tunakwenda mahakamani. Afande Juma, John tolee huyu, mtoe huyu mpeleke ndani kule. Kwanza niseme hongera na niwashukuru sana kwa uvumilivu mliokuwa nao na imani mliokuwa nao kwa jeshi la polisi. Hiki ndio kitu ambacho sisi tunakitaka. Mmetupa kazi, acheni tuitekeleze kazi yenu. Mmetupa maombi yenu, acheni tuyatimize maombi yenu. Kwa kumbe niwashukuru sana. Na ndio maana tunakataa mtu kuchukua sheria mkononi. Achia jeshi la polisi lifanye kazi yake. Japo itachelewa, lakini lazima mhalifu abainike ni nani. Leo umewapata kujua wahalifu wa marehemu baba yako. Ni furaha iliyoje. Lakini sheria inachukua mkondo wake na lazima wapate stahiki yao. Lazima atuhakikishe kwamba hao wanahukumiwa na watumikie makosa waliyofanya na wayajutie. Hivyo niwapongeze sana kwa kuwa na moyo wa subira na uvumilivu. Hongereni sana.
Haya, afande, tunashukuru.
Karibuni sana. Na nishukuru sana kwa weledi, kwa utulivu wenu na kuliamini jeshi la polisi na kuamini jeshi la polisi na kuachia wafanye kazi ya kutafuta wauaji. Karibuni sana jamani. Afande Juma, mtoe huyu. Simama. Simama juu. Simama juu. Simama juu.
Leo nina habari njema kwenu. Sample inaonyesha eneo lenu lina madini aina ya dhahabu. Hivyo nimeleta hapa tusaini mkataba, na baada ya kusaini kampuni itawaingizia bilioni 2 kama tulivyokubaliana awali. Mkataba ni huu, mnaweza mkaupitia kisha mkasaini.